Na moja kwa moja ni kwamba baadhi ya viongozi, wataalamu na wawekezaji katika kaunti ya Isiolo wanatoa wito kwa mashirika ya uchunguzi ikiwemo Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC na Hazina ya Kitaifa kulinda rasilimali za kaunti ya Isiolo zinazotumiwa vibaya na gavana anayetiliwa shaka wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo kwa ada za kisheria. Wakihutubia wanahabari katika kaunti ya Nairobi, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Bidu walielezea wasiwasi wao kwa rasilimali zilizokusudiwa kwa maeneo zimetumiwa vibaya kupitia upendeleo wa kisiasa, zabuni haramu na ada za kisheria. Wanataka mkaguzi mkuu wa fedha za serikali na bunge la seneti kuhakikisha gavana huyo kwanza aelezee vyanzo vya malipo ya kundi lake la mawakili. Viongozi hao pia walikosoa kuchapishwa kwenye gazeti rasmi spika mpya kinyume cha sheria.
We urge the Senate to expeditiously uphold the impeachment resolution.
This impeachment is not just about removing a failed leader. It marks the beginning of a new chapter.
Good governance is lacking in Isiolo County. Corruption has taken center stage.
All the responsible institutions stand firm and Okoa Isiolo.
An investigation team should swing into action, stop everything else which is happening until, because this is a man with a case hanging on his head. So there is no reason how they can be able, he will be let to access the funds of the county government, hata mshahara ikae until hii mambo ifike Senate.